Kipindi cha Watesi Show, huyu ndo amekuwa mdhamini wetu leo. Huyu ndo anasababisha tunapata hii story leo. Huyu ndo anasababisha tumepata hii story leo. Kwa hiyo kumfollow liwe ndo jambo la kwanza. Kumfollow liwe ndo jambo la kwanza jamani. Hakikisha unamfollow. Sawa. Nikiona mumfollow na stopisha story. Sasa basi, kuna story zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Mary wa Best King. Watesi nyie ni vigeugeu nyie watesi. Mlikuwa mmemkalia koni. Mary atakuwa na date shemeji yake. Mary sijui atakuwa ni. Sasa hivi mmempa Mary wanaume watatu. Sijakaa sawa leo nasikia Mary ana date na Diamond. Mary inadaiwa ni mchepuko wa Diamond. Sijakaa sawa nasikia Mary ana date na wachezaji mpira. Mmempa wawili kwa mpigo. Ha, namzungumzia amumjui Mary. Nikasema sasa ni kwamba watesi mnataka mchague moja, adate na Best King au adate na Diamond au wachezaji. Mbona hamueleweki? Mkitaka kujua habari za uongo zinakuaga hivyo, zinakuconfuse. Yani habari zinakuconfuse, unachanganyikiwa vibaya mno. Yani watesi wengi wamechanganyikiwa vipi? Haijapita dakika chache, mbea huyu anaposti huyu story yake, mbea wa kule anaposti story yake. Kiukweli, mzisheni Mary, mnahangaika bure watesi. Mwanamke mmoja hawezi kuwa na wanaume wengi kwa kipindi, yani kwa siku moja ameshabadilisha wanaume wawili, watatu. Mimi niwape tu story. Siku unamsikia labda Mary ana date na Diamond. Nadhani hiyo habari itatokea kwangu mimi wa kwanza. Kwa hiyo Mary, uhusiano wa Mary na Diamond, msitake kumuua Zuchu kwa pressure. Najua watesi wengine hapa ni wa Zuchu, mnataka kumuua tu dada wa watu kwa pressure, msikie ameanguka pu. Huyo Diamond huyu, jamani Zuchu ana moyo nyie. Huyo Diamond juzi tu katoka kusingiziwa. Wiki iliyopita tumekaa hapa tunamdiscuss yule mdada wa nani anaitwa nani wale wa Mbise. Yule mdada wa juzi tu jamani, wiki iliyopita. Leo hii mmemletea tena Mary. Hajakaa sawa, mnamletea tena mwanamke huyu. Jamani huyo Zuchu ana moyo. Hey, yani mwanaume wako anatajwa na wanawake kila wiki, anampewa tena kwa wiki. Sasa hivi imekuwa ni overdoses. Yani Diamond sasa hivi amekuwa anapewa overdoses, anapewa wanawake hata watatu kwa wiki mara moja. Yani kwa wiki moja anapewa wanawake watatu tofauti tofauti. Sasa atakuwa ni mwanaume wa aina gani? Labda pimeni, wanaweza kusema okay, unamtetea. Mnanijuaga nikiwa na habari ya Zuchu, mpaka watu wanasemaga wewe Zuchu unamchukia. Pimeni wenyewe, niambieni, huyo Diamond anaweza kudate na hao wanawake wote kwa wakati mmoja? Mniambie tu wenyewe, tukubaliane hapa, tulijadili taratibu kwamba huyo Diamond juzi alikuwa na Mbese Dodoma, Mbise sijui. Leo hii mara Mary, leo hii mnampa tena sijui dansa gani? Jamani, hebu niambie, kwa wakati mmoja anaweza kufanya yote hayo? Kuna story inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mary ameonekana ana date na wanaume hawa watatu. Wa kwanza akitajwa inadaiwa ni Diamond, wa pili ni wachezaji wa timu kubwa tu hapa Bongo. Sasa nikasema huyu Mary, mbona tulikuwa tunasema Mary huyu tumekuwa kigeugeu mpaka hata familia Edith atawashangaa, anatakiwa atuchambe watesi, kwa sababu ni sisi tulikuwa tunasema anamdate shemeji yake. Leo hii tunampa wanaume watatu kwa mpigo. Haya, sisi ni watu wa aina gani? Mbona hatueleweki? Judith atakuwa ingia record clip tu atuchambe au Mary mwenyewe. So far Mary niliona ameingia, kuna clip alikuwa anafanya kama podcast, alikuwa anaiongelea. Akawa anasema mimi nilikataa shule. Mimi nilikataa shule kwa sababu nilikuwa sipendi kusoma. Yaani sitaki tu kusoma. We, hizo comment zilizoshuka hapo. Mimi nilikuwa najua mtu ana akili. Nilikuwa najua huyu hapa ni role model wangu. Kumbe hataki shule. Jamani, jamani, eti Janet Faisal anasema sisi ni AI. Watu sijui ile clip kama nilisave jamani. Ngoja niwasisi. Alisema mimi niliwaambia wazazi wangu sitaki shule, sitaki kusoma, napenda kufanya biashara. Which is not bad kwenye kizazi sasa hivi. Ila kuna sehemu unapokuwa usiongee vitu vya kuropoka. Sijui inaitwa story ya mtandaoni ile podcast jamani, sijaisave mimi. Kichwa kikubwa, akili zero. Kazi hiyo.
Nilikuwa nataka mumsikilize, sijui kama watesi mmeiona. Ah, sijui inaitwa stori zangu. Da, mimi na mimi sija eti kazi umbea tu. Ya sasa watu nikawa nasoma zile comment kwa sababu mimi nikishaonaga post mtu alichoongea, nasema we siwezi kuondoka bila kusoma comment. Nikapitia comment TikTok, kaambia watu wamfollow tajiri. Sasa tunaanza kuambiana tena kumfollow tajiri, tunaacha kuongea umbea. Unaona? Haya, mkamate, bonyeza alama ya jumlisha ili tuendelee na story. Hapo unajua tajiri kalipia 50,000, mnapata story mbili. Tumeshaanza moja hii. Kwa hiyo mfollow, bonyeza alama ya jumlisha ya kwenye neno Jenny Electronic. Zulha, thank you. Leo mkinifurahisha kumfollow Jane, kesho baadaye nawapandisha. Kila mtu anapanda hapa, anapata followers wake, anashuka chini kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo. Mfollow tajiri ili tusikwame kwame. Nataka tumalizane na tajiri, tulikuwa tunaongea tajiri mwenyewe tayari hapa ameshaingiza watu hata 100,000 kwanza wa kushtua. Let's go. Bonyeza alama jumlisha kwenye neno Jenny Electronic. Tajiri kabisa amesema Kari, nataka nipande niwanunulie watesi zawadi. Mnashindwa nini kumfollow? Bonyeza alama jumlisha kwenye jina Jenny Electronic. Mkamate Jenny Electronic. Mkumbatie. Mkumbatie, anaitwa mkumbatie. Bonyeza alama jumlisha kwa Jenny Electronic. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Tuondoke, tuondoke ili tuendelee na story. Mimi unakuta kuna vitu nataka kuongea mpaka nitasahau tena. Nitasahau watesi. Basi mfoloni tajiri naye ajisikie. Mfoloni tajiri naye ajisikie. Tuna restriction ya kupata zawadi jamani. Mimi kutoka hata sitaki zawadi jamani. Mimi niko na watesi wangu. Tumemfollow. Yes, kuna ambao hawajamfollow basi. Jamani, bonyeza. Unajua watesi niliwaambia. Kuna siku watu unawaambia wanaona masiara. Kuna watu wameshaanza kunifuata DM wananiambia Kari, nahitaji kupanda nipate follow. Naambia wewe una follow wenzako, mbona following wako sifuri? Unataka kuanzisha biashara, umekaa kwenye biashara yako, huoni mteja hata mmoja, wiki ya kwanza, wiki ya pili, siku zinaondoka, unakumbuka kumbe kuna watesi, unataka upande kwa watesi. Wewe ulikuwa unaweka roho ya hivi kufollow. Kufollow yani it's small thing ambayo yani unamsaidia tu kumfollow. Alafu account ya IB haipungui chochote, haiongezeki chochote. Unakuwa tu umemfollow na umemsa dukani unamkumbuka mtesi. Na angalia hujawahi kumfollow hata mmoja. My dear friend, utaniona na roho mbaya, lakini sitokupandisha. Watesi wakikufollow.